Tu. Alfani sijui kama unamfahamu.
Alfani.
Almando.
Almando.
Almando, yeah. Yeah, Alfani ndo ametoka kwangu, na Alfani alipotoka kwangu sasa yeye alikuwa kama chachu yani kwa ajili ya watu wengine. Sasa yeye ndo amespread ile mbegu ambayo nimempa yani kwa watu wengine kama.
Mwaka 2023 ulikuwa mbaya sana kwa sababu tuliweza kumpoteza director nguli kabisa ambaye wengi tunamfahamu kama Director Nisha. Lakini mwaka 2024 hatimaye pia umekuwa wa kitofauti pia kwa sababu kwenye upande wa madirector pia director Khalfan Almando wengi wanamfahamu kama hivyo, na yeye ameweza kupoteza maisha ambapo alikuwa amelazwa katika taasisi ya tiba ya mifupa na ubongo Muhimbili, yani MOI. So kuna vitu ambavyo vilipelekea mshikaji wetu kupoteza maisha na vitu kama hivyo. Inawezekana hata wewe pia ukawa unajiuliza nini ambacho kilitokea au nini ambacho kimepelekea hadi Khalfan kupoteza maisha. Basi tulia hapo hapo, mimi niweze kujuza kila kitu ambacho kimetokea kwa upande wa director Khalfan hadi kupoteza maisha yake. So kama kwa mara ya kwanza unatembelea channel hii, basi nikuombe tu unaweza kusubscribe, lakini usisahau kugusa alama kengele. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu kutoka hapa Cliff Media pindi pale sisi tunapokuwekea. Lakini tumfahamu kwanza Khalfan Almando ni nani? Khalfan ni mmoja kati ya vijana ambao walitokea kwenye mikono ya director Nisha ambaye kwa sasa hivi na yeye ni marehemu. So Nisha aliweza kuwashika mkono au kuwafundisha kazi ya kudirect video na kushuti movie, akiwemo Hanscana pamoja na Khalfan Almando. Lakini katika kufundishwa udirector, Khalfan Almando alikuwa mjanja sana, so akaweza kumaster hivyo vitu, yani akawa tayari anaweza kushuti video pia anaweza kuedit. Lakini kwa upande wa Hanscana alikuwa bado hajaelewa vitu. Kwa hiyo ina maana video nyingi sana ambazo tulikuwa tunaona title ya Hanscana, basi Khalfan ndio alikuwa ana direct, alikuwa ana shoot, ana edit mwenyewe, lakini mwisho wa siku kwenye credit anamuweka pale directed by Hanscana. So hapo hiyo ndio safari ya Hanscana ilipoanza kuonekana. Hili amelithibitisha mwenyewe Hanscana kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameposti na kusema kwamba uliweza kushoot video na kuedit mwenyewe, lakini ukaniweka jina langu mimi, ndipo safari yangu ya udirector ikaanzia hapo. So Khalfan alikuwa na kipaji kikubwa sana. Pia mara mwisho pia aliweza kufanya kazi na Mario pamoja na Jaiva na kina Chino, ambayo ile video inaitwa Yesa, na ukiangalia ile video unaona namna ambavyo imefanyika, ni bonge la chupa, quality wa hali ya juu. So Khalfan bwana alikuwa anafanya kazi nzuri sana. Sasa nini ambacho kilipelekea mpaka Khalfan kupoteza maisha? Khalfan bwana alidondoka. So baada ya kudondoka basi wakamfikisha hospitalini, lakini kipindi wanaenda kumcheki nini ambacho kinapelekea tatizo la yeye kudondoka, wakagundua kwamba alikuwa na tatizo la kuvilia damu kwenye ubongo. Tatizo hilo likapelekea jamaa kupata ugonjwa wa kiharusi na stroke, yani akawa ameparalyze upande mmoja wa kulia, so akawa hawezi kufanya kitu chochote. So moja kati ya watu ambao waliweza pia kuhudhuria mazishi yale walikuwepo wasanii mbalimbali, ikiwemo Jux, Diamondplatnumz kutoka WCB, lakini pia tuliona namna ambavyo madirector wengi pia waliweza kufika pale. Kulikuwepo director Forex, lakini pia alikuwepo Alice Mzava na madirector wengine kama kina Adam Juma, watu wengi sana, wasanii mbalimbali, waigizaji pia waliweza kufika kwenye mazishi yake. So huyo bwana ndio Khalfan Almando. Sisi tunasema rest in peace. Mungu akupe kauli thabiti huko uendapo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.